Wingi katika jamii, hasa wanandoa. Kwa nini? Ni swali kwa wale ambao kwamba wamepitia au wameshaingia katika ndoa. Suala ninalotaka kuwauliza, kwa nini wanandoa wakisha kuoana, ikipita muda katika ndoa yao, mume hamuona mkewe hana tena ule uzuri alokuwa nao kabla hajamuoa, na mke amuona mumewe hana ule uzuri alokuwa nao kabla hawajaingia katika ile ndoa? Hili suala lilimpata mmoja, ikabidi alitafutie ufumbuzi. Akakimbilia kwa mwanachuoni mwenye hikma, akamwambia, ewe mwanachuoni, ewe msomi, mimi na mke wangu tuna tatizo ambalo kwamba latusumbua. Asema, mimi kabla sija mposa mke wangu niliona ndiye mwanamke mzuri zaidi katika huu ulimwengu. Nilipomposa niliona kuwa wako wanawake wengi. Nilipokwisha peleka mahari na ya posa, niliona wako wanawake wengi wazuri kama huyu mposa wangu. Nilipomuoa nikaona mke wangu ni mzuri, lakini wako wengine wazuri zaidi. Baada ya kuishi naye miaka na miaka, nilikuta kuwa wanawake wote ni wazuri isipokuwa nani? Isipokuwa mke wangu. Na mume vile vile au mke vile vile. Asema hayo hayo kuwa kabla hajaposwa na ule mposa wake aliona kuwa hakuna mume mzuri kama yule. Baada tu ya kumposa aliona kuwa kweli kunao wanaume wengine wazuri kama mposa wangu. Baada ya kumuoa aliona kuwa mume wangu ni mzuri, lakini kuna wanaume wengine vile vile wazuri zaidi. Baada ya kuishi na yule mume miaka ilipopita na kuzoeana, asema nilikuja yule mwanamke akahisi kuwa wanaume wote ni wazuri isipokuwa nani? Isipokuwa mume wangu. Hakika yule mwanachuoni mwenye hikma suala lilimtatiza, lakini akamwambia ngoja nifikirie kidogo. Akamwambia tatizo ni moja, lau wewe mume ungewaoa wanawake wote wa duniani ambao unaosema ni wazuri, na wewe mke lau ungeolewa na wanaume wote duniani ambao kwamba unaowaona ni wazuri, basi mwisho wewe ungemtamani hata yule mbwa koko, yule mbwa pia utamwona ni mzuri, wale wengine wanawake wote utaona si wazuri. Mwanadamu ndivyo alivyoumbwa na nini? Na tamaa kwa kile kitu ambacho kwamba hajakipata. Hivi ndivyo maumbile ya mwanadamu. Lakini akamwambia nitawapatia dawa moja, nitawapatia suluhisho moja muweze kuilinda ndoa yenu. Bilmunasaba, tatizo kubwa linaloendelea katika jamii la upungufu wa nguvu za kiume, tatizo ni moja ambalo kwamba Qur'ani ishalitatua tatizo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika suratin An-Nur akiwahutubia kwanza wanaume, asema hivi: qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasnaun. Mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimhutubia mwanamume akamwambia, ewe enyi waumini, Fungeni macho yenu msiangalie ya haramu. Zihifadhi tupu zenu zisiingie pasipofaa. Hilo ndilo bora kwenu nyinyi, dhalika azka lahum, ndiyo bora. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu afahamu zaidi kwa kile alichokiumba kuliko mtu mwingine yote. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akamzungukia mwanamke akamhifadhi, akamhutubia akimwambia, wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Hii ndiyo dawa ya nguvu za kiume. Hii ndiyo suluhu za au suluhu ya wanandoa. Ukiona mume hampendi mkewe ni kwa sababu macho yake atizama ya haramu. Ukimwona mwanamke baada kuwa alikuwa akimpenda mumewe kisha ghafla amekuwa hampendi, awapenda wengine, ni kwa sababu tatizo macho yake hakuyahifadhi, alitizama pasipofaa kutizama. Na mwanadamu akifuata shahwa ya macho yake hakuna kitakacho mtosheleza isipokuwa nini? Mtanga wa kaburi yake. Kila siku usisahau, kila siku usiache kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, nijalie mke wangu ndiye mtu ninayempenda zaidi, na niruzuku katika moyo wangu mahaba yake. Na mwanamke vile vile kila saa na wakati amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuone mumewe ndiyo mwanamume mzuri zaidi, na mruzuku mahaba katika kifua chake. Hichi au haya ndiyo suluhu ya matatizo ya nguvu za kiume. Hili ndilo tatizo au ndilo suluhu la kuweza kudumu kwa ndoa za wanandoa. Mwenyezi Mungu insha Allah atuwafikie kila la kheri, atujalie ni wenye kusikiliza mazuri na kuyafuata na mabaya kujiepusha. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.